Oya mwanangu, ili life mpaka lini babu?
Maisha.
Maana sisi na mchanga, mchanga na sisi kila siku.
Au mwanangu tupambane tu.
Ah. Ni bwana anachokaga sometimes, yani mishaizi yani.
Mishize mwanangu.
Huwa kuna kipindi natamani hata tu nikaishi mbele huko. Kwa hata mbakani.
Kupambana tu. Mpaka balaa.
Kama balaa wapi mwanangu, wewe kwa muoga kama mtoto wa kike.
Ah, bana wewe.
Unajua bwana wewe.
Acha kubaka baka na kunoma.
Nimekwambia kukaba, wanasema kubaka, kubaka.
Kaba da.
Sio tu wavumilivu. One day yes, maisha bwana.
Cha muhimu ni hicho tu. Na hapo cha muhimu ni hicho tu.
Kwanza waliopata wana Mungu wao.
Uvumilivu
Mungu si ndio wewe mmoja.
Mm.
Kila kitu kinachozingua. Hata washikaji wa mchanga wenyewe hawatulipi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu, mavisiki mpaka tung'oe ndo tupate mchanga. Alafu bado mtu anataka ujaze tena zima la trekta akulipe shilingi 10,000.
Eh, hapa tupambane tu. Sasa tufanyeje?
Ndio hivyo basi ndugu yangu.
Hapa tupambane ndugu yangu. Ah, maisha endelea haya, sasa tufanyeje?
Fanyaje wapi mwanangu, inabidi kujiongeza wewe bwana. Kulizika lizika huko ndo utakuja kufa maskini wewe.
Kweli?
Kwambia.
Hamna. Pambane tu.
Ngoja hapo mwanangu nikukatia kwanza kisikili.
Sawa, hamna shida.
Kama kuchimba chimba kwa kule. Wewe hujaja na simu hapo? Hoja.
Ah, mimi sina simu.
Ah, una simu. Kuna mshikaji mwanangu alikuwa ameniambia nicheki mida fulani kuna wateja wanakuja kijiweni.
Ah.
Mchanga sasa. Huyu hapa simu yangu ndio iko bondi huko.
Tufanyeje sasa?
Tugomboe ile mpaka niuze mchanga. Maana nilikuwa na roho juzi bwana, niko kwa pusha pale. Ah. Inabidi nichukue kete kadhaa ili mambo yaende. Sasa. Wewe mwenzangu tunajidai umeokoka, umeacha kula dawa.
Ah.
Eh, hii dawa mwanangu siachi, dawa ndo maisha yangu baba.
Dawa balaa. Dawa naona haifai kwangu. Mwoga hili.
Ah. Hiyo ndo shida yako. Mwenyewe kula dawa naonaga mazingira yanavyokuwa yanaenda vizuri yani. Mipango yote inakuwa hivi. Kwenye njia. Oya, chapa kazi mzee baba.
Ah, haina noma, mimi nachapa kazi hapa.
Ah, baba. Du babake. Tazama kule kwa. Babu mteja wa kizungu yule leo mwanangu kweli mchanga sio tukauza hapa tena moja laki hapa.
Hapo hapo hapo.
Karibu sana bwana. Mchanga wote tunaumiliki sisi hapa.
Karibu sana dadangu.
Asante. Mambo.
Poa, habari?
Safi, mambo.
Poa, habari yako dada?
Nzuri.
Eh, karibu sana.
Asante. Kuna mchanga upo upo eh?
Mchanga wa kutosha dadangu.
Mchanga upo wa kutosha.
Mchanga upo upo eh?
Ah, mchanga.
Upo mwingi sana dadangu. Yaani ukitaka hata kujengea shule nzima hapa unapatikana dada.
Kweli. Kwa mpaka ule pale.
Wote dada kwetu, yaani hapa tumeshachimba maeneo haya hapa yote hapa tumejaza jaza tunasubiri wateja tu.
Eh, wote hapa mchanga upo.
Karibu.
Alafu naona kama ule kule ndo mzuri zaidi ule.
Ah, ule ni mzuri lakini huu ni mweupe zaidi.
Kweli.
Eh.
So, bei gani wao mnafanya mchanga?
Mchanga bei ni rahisi tu. Wa trekta lile trekta moja tunajaza kwa 40,000.
Jamani, mko serious na kazi zenu?
Aha, ndio bei yake dadangu.
Niko serious yani, hiyo ndio yake.
Sasa mbona kama ni bei ghali sana?
Hamna, yani serikali ni bei yake ni hiyo mpanga.
Umesikia dada? Mchanga sasa mazingira yake ni magumu. Mchanga tunatoa chini sana, tunasafishia eneo kubwa sana ili tupate mchanga mzuri. Ndio maana bei imepanda hivyo.
Kwa haishuki.
Basi wewe sema una shilingi ngapi?
Sasa wao kusema na shilingi ngapi? Haishuki hiyo bei.
Okay, tutakutelemshia shilingi 5,000, tutakufanyia 35 kila trip na tutakuwa tunapakia wenyewe.
Hasa wewe unafikiri wewe hela inaokotwa tu. Mbona wenzenu kule wanauza bei rahisi au kwa sababu nimekuja hapa?
Afu dada,
Alafu nyie wauni wauni mnakaa tu hapa basi mnatafuta tu watu waje hapa mwatoe hela kipumbavu, si ndio?
Nisikilize dada. Nisikilize dada, acha dharau. Umefika katika himaya yetu, kinachotokea unatakiwa uheshimu mazingira, umesikia?
Kwa mazingira gani?
Usiniletee mimi hapo ushishibebi alafu uko kwenye ofisi yangu. Oya mwanangu, mbona tuzingua dada vipi?
Ongea na wewe mjinga mwenzio ambao hajui kufanya biashara. Mbona hajui kuongea na wateja vizuri? Eh? Mbona wewe kaka mstaarabu, huyo sio mstaarabu?
Hivi wewe dada? Wewe dada, mimi nachukuliaje kwanza? Labda nikuulize kwanza.
Kawaida tu, una nini hasa cha kuniogopesha?
Wewe dada, nisikilize kwanza. Pesa zako zisifanye unitishe au nijibu unachokitaka wewe. Usije ukanikuta katika mazingira yako ya kuchimba mchanga ukaniona mimi kama fala.
Kwa hiyo nifanyeje? Una nini hasa?
Wewe, huyu demu anatuletea dharau kama vipi mwanangu, tumuonyeshe show tu.
Wewe niacheni.
Sio ndugu yangu.
Tumkamue. Oya, mimi na tumdake mwanangu tumake.
Ah, bwana wewe, hizo sisi.
Wewe mimi ndo unanizingoga mwanangu kwenye mambo yetu ya kazi, ndio wewe unajua una roho ya kike wewe.
Hamna bwana wewe.
Hiyo sio kesi, mimi nataka kumuonyesha show babu.
Wewe ndugu yangu, zile waka na majini ndugu yangu.
Wewe sister. Nisikilize basi. Wewe sister.
Achana na mimi.
Usiniletee dharau ndio kwenye mazingira yangu.
Niache bwana.
Nisikilize.
Wewe unatakaje?
Ndio, tulia kwanza. Ndadi. Mtoto mzuri afu hata mapozi hujui. Kumbatie, kumbatie, kumbatie hapo, kumbatie. Ongeza majojo.
Ah, nini bwana? Ah, vipi ndugu yangu? Vipi ndugu yangu? Eh? Mimi nakwambia ndugu yangu, si fuata wanawake, usiyepata majini ndugu yangu, wewe uelewi. Ndugu yangu. Kweli mimi nishakwambia leo. Mimi nishakwambia ndugu yangu.